Mtu ataingia ile gari yeye inamfaa. Ukisikia hii chama ya UDA ndio inakufaa, kama Mama Simba unakaa kwa UDA. Mwingine akisikia chama yake ndio inafaa, unakaa hivyo. Lakini kusie watu wanatuambia ya kwamba ati ukiingia hii, ukikataa kuingia chama yao watatutoa chini ya kitanda. Aje sasa? Na Multiparty iliingia Kenya. Multiparty ni kusema nini? Iliingia ikasema chagua uchaguzi, uamuzi ni wa mwenye ambao wanataka kuchaguliwa na wale ambao wanataka kumchagua. Kwa hivyo usiambie mwananchi asikuje kuchagua so and so. Mjumbe hapa tumesimama na yeye anaitwa Njoroge Kururia. Yeye aliingia na chama cha Independent na saa hii ndiye anahudumia watu wa Gatundu North. Sio kwamba ati hakukuwa parties zingine huko Gatundu North, zilikuweko, lakini wakaangalia binafsi, wakaona Njoroge Kururia anatosha. MCA wa kwangu tumesimama na yeye hapa, aliingia huku Thika, aliingia na chama cha Jubilee na sasa ndio MCA wa Ngoliba Ward. So mimi nasema hivi, hata ukiingia County Assembly ya Kiambu ama uingie National Assembly ama uingie the Senate, there are different parties. Ni mtu ni ile ideology yake. Ukiona hii ndio inafaa, hii manifesto ndio inafaa, mimi nikiona maendeleo na tujamaliza ile kazi, sisi kama watu wa UDA tuliwaahidi wa Kenya. So naendelea kusukuma hiyo gurudumu kwa sababu niliapa na Biblia na nikasema ya kwamba nataka kufanyia watu wa Thika kazi na chama ile ambao niliingia nayo ya UDA, na sijamaliza hiyo kazi. Kwa hivyo watu waniache.
Kukuwa na DCP na.